Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo ambao kwanza tuliutumia kwa ajili ya kuwapa utimamu mzuri baadhi ya wachezaji ambao tunategemea wataongeza nguvu katika hatua inayofuata. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji wengine tuliwapumzisha kwa sababu mchezaji Juliet Singano yeye alipumzika kwa sababu ana kadi mbili za njano, lakini wengine tuliwapumzisha kwa maana kuongeza nguvu kwa ajili ya mchezo unaofuata. Haikuwa na maana kwamba tumewadharau Zanzibar, hapana. Wengi waliocheza leo ni wachezaji ambao ndio walikuwa wakitegemewa na watu wengi kwamba wangekuwa wakiwakilisha timu yetu ya Kilimanjaro, lakini tofauti ni kwamba imeonekana wengine ndio ambao wakicheza. Ni kweli captain amekosa baadhi ya nafasi za kufunga magoli. Ni kitu kizuri kwa striker kwa maana kwamba kwanza kabla ya kukosa nimesema lazima utengeneze nafasi and then ndio itafuata issue ya kukosa, kwa sababu kama utengeneze nafasi maana yake huwezi kukosa magoli. Sasa amefunga magoli, amekosa magoli, tutaenda kufanya kazi tuone namna gani anaweza kurekebisha ama timu inarekebisha kwa ajili ya hatua inayofuata. Namba magoli kwetu sisi haikuwa plani kwamba tucheze mashindano haya tufunge magoli mangapi, ni yale ambayo yamejitokeza kwenye mashindano. Kikubwa ambacho tulitegemea ni performance ya timu yetu, kwamba tumeiandaa kuhakikisha kwanza cha kwanza itaperform vizuri kulingana na mahitaji ambayo tunahitaji ili timu yetu iweze kushindana Afrika. Tunajaribu kuangalia mashindano hayo sisi kama sehemu ya kujiandaa na mashindano magumu ya Afrika. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni performance ya timu yetu, na kila mmoja ameona timu ambayo imeperform, na tungependa kuona timu inaperform kuanzia kuzidi zaidi ya pale. Kwa namba ya magoli kwetu sisi imejitokeza, tuna hata kiwanjani sikuwa nikiumia kwamba kwa nini tufunge magoli 20, sababu haikuwa plan yangu. Plan yangu ilikuwa na namna gani timu ina flow, timu inacheza, mapungufu yako wapi na sehemu gani tukarekebishe. Kama ilivyokuwa Rwanda tu. Walikuwa mbele yetu, tukapiga wote wawili hao. Uganda akihitaji pointi moja tu ili awe bingwa, tukampiga 4. Ethiopia anataka pointi 2 tu awe bingwa, tukampiga 4. Kwa hiyo timu yangu inajiamini, hizo timu mbili ninazozungumzia inaweza ikawa ni timu nyepesi zaidi kuliko hizo ambazo tumecheza nazo, kwa sababu na wenyewe nao watajaribu kuleta ushindani tofauti na ambao walikuwepo. Na kikubwa zaidi ni kwamba mtu atake asitake, kutoka mashindano yaliyopita na haya timu yangu imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tunakwenda kuongeza maarifa kidogo, nguvu kidogo tu, na tunatetea ubingwa wetu vizuri.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.